Hatua kwa hatua, chocho za mitaa.
Kupitia hayo ambayo umeniambia kuanzia utoto wako, umekuwa umeishi Dodoma, umekuwa mwalimu, kuna kitu gani umejifunza kupitia maisha yako mpaka kufanikiwa kufika hapa?
Somo ambalo nalipata bwana, hilo swali kubwa sana. Yaani somo ambalo nalipata kupitia maisha yangu ni kwamba katika maisha uvumilivu unatakiwa. Yaani tunasema kama ile nani ya Kiswahili ambayo nasema endelea kunywa kunywa kwenye mtoli, nasema endelea kunywa mtoli, nyama zipo chini.
Nyama zipo chini.
Kwamba kitu kizuri unachokipata hakipo leo. Kwa sasa vijana wetu wa kisasa, kwa sababu mimi pia nimekuwa inspirational kwa vijana wengi wanaofanya comedy, vijana wengi wanaofanya UMC leo. Yaani wale vijana vijana wale ma MC vijana vijana hao kina Garabi na wengineo wengine hao wadogo wadogo.
Ndio.
Hao wote yani wengi sana ni watu ambao wameona bwana Pilipili amefanya na amefanikiwa, although na wenyewe walikuwa wanafanya, lakini they come in that way, umeona eh? Na kujua kwamba huyu anaweza kufanya hivi, lakini wengi hawawezi kujitolea.
Ndio. Okay.
Yani wengi sana, vijana wengi sana sasa hivi yani utamuita bwana, mimi na uwezo bwana, shika kamera, au na uwezo bwana wa kufanya kitu fulani, hebu njoo utanilipa shilingi ngapi kwanza? Lakini no, lazima ujue ya kwamba pesa sio leo. Yani kwanza uwe na kipaji. Unapokuwa na kipaji, you don't need money. Unapokuwa na kipaji unahitaji stage sehemu yote ya kuonyesha uwezo wako.
Yeah, kweli.
Mimi sikuelezea talking story yangu ni ndefu sana, ila mimi nimewahi kuwa kutangaza television inaitwa Sibuka.
Oh.
Sibuka nimetangaza mwaka mmoja na nusu bila kulipwa. Yaani mwaka mmoja na nusu na kuwa kabisa vile mbele fresh kabisa, na sikuwahi kulipwa hata shilingi 10. Lakini kwa kwangu Sibuka ndo nikaja kuonwa na watu walikuwa wanaitwa TV1.
Okay.
TV1 walivyonichukua nikawa naendesha kipindi cha comedy ndani ya TV1 na walikuwa wanalipa almost karibu milioni 3, milioni 4 kwa mwezi.
Pamoja.
Sasa wale walinionea kwenye sehemu ambapo nilikuwa nafanya kazi bure.
Bure.
Je, ningewakatalia Sibuka na kusema mimi siji kama mnipi hela? Umeona, leo nisingekuwepo hapo.
Kweli.
Lakini pia kuna malipo mengi unapokuwa mkubwa, unapokuwa mdogo ndio ile namba hela, namba hela, namba hela, namba hela. Yaani the only thing ambayo kwako it count it's money. Lakini unapoendelea kukua ndio unajua kwamba malipo sio pesa peke yake. Kuna ujuzi, kuna ambao na yenyewe ni malipo, kuna connection ambao na yenyewe ni malipo, kuna watu ambao unakuwa nao karibu ambao na yenyewe ni malipo haya sehemu ambayo inaweza kukupa. Kwa hivyo watu wengi sana especially Tanzania, nafikiri kwa sababu ya msingi wa umaskini tuliokulia, mtu asipopata hela anaweza kusema sijapata chochote pale. No, lakini umejuana na watu pale, umekutana na watu. Ni labda wewe ndio unakuwa hauna macho matatu unapokuwa sehemu. Lakini ni vizuri sana kwenye kila sehemu unapokuwepo, angalia fursa, angalia sehemu, angalia kitu gani nafanya, au jiwekeze. Yaani sema bwana, mimi labda nitafanya kazi ya kushuti kwa miaka 3 ili nije nianze kushuti mimi mwenyewe. Kwa hiyo wasanii watakuwa wanakuja, nitakuwa najitahidi kupata namba zao, lakini nitajua jinsi ya kuweka, nitajua faida gani iko wapi, hasara gani iko wapi. So you get a lesson, you see. So kwenye maisha si mara zote pesa zitasaidia. Umeona, au utasubiri pesa, lakini unahitaji watu sahihi, unahitaji kuwepo kwenye sehemu sahihi, alafu fanya kwanza. Umeona, kitu kitaonekana mbele. Lakini pia nimejifunza ya kutokuogopa, alafu kionyeshe kitu ambacho unacho. Yani show what you have. You see, yani chochote ambacho unacho usimuombe Mungu kujifungia. Ondoka, nenda. Mtume Muhammad anasema
Sallallahu alaihi wasallam.
kwamba tukaseme amin au niseme
Ni ukiitikia tu hivyo hamna shida.
yuko vizuri. Sawa. Kwa hiyo anasema kwamba mguu unaotoka tayari umesha kama tayari umeshaombewa. Umeone mguu unaotoka.
Ndio.
Sasa watu wengi wanajifungia sehemu au wakajifungia sehemu, lakini toka nenda. Umeona chochote kinaweza kikatokea. Umeona unapotoka unapiga hatua, unaenda unajaribu kitu fulani unaweza kupata. Lakini pia hata kwenye baadhi ya story za kwenye Biblia ama kitabu cha dini kwa ndugu zetu wa Kristo inaelezea kuhusu story moja kuhusu Musa. Musa inaeleza vizuri kuhusu swali ambalo anaulizwa na Mungu, una nini? Akasema nina fimbo. Ile ni jambo la kwanza sasa, kuwa na kitu. Kwa maana mimi na uwezo wa kuigiza, na uwezo wa kuimba, na uwezo wa kufanya kitu fulani, na uwezo. Sasa hicho ndicho cha kukutoa. Lakini kuwa nacho vile cha kukutoa unaweza ukafa nacho.
Usipokitoa. Musa kama unacho kiangushe chini. Umeona? Au nenda utakapofika pale kiangushe chini.
Chini.
Chochote kile ambacho unacho hakiwezi kikawa ukiendelea kukishika. Go and drop it somewhere.
Okay.
You see? You are the best kwenye utangazaji, kwenye tafuta channel ndogo nenda kafanye. Ndio maana kwamba mimi kabla sijaanza kutangaza Clouds, sijaenda kutangaza Times FM, nienda Sibuka TV ambayo mtu mwingine anasema Sibuka hiyo inaangaliwa na watu wa vijijini huko, hiyo ya nini? Umeona? Lakini mimi nimetangaza pale mwaka mmoja na nusu na miezi miwili nilikuwa natangaza kwenye hiyo Sibuka TV nikitokea Dodoma. Sio, unanielewa? Yaani nikitokea Dodoma nikiwa bado mwalimu. Yaani nafundisha walimu wangu Jumatatu na Jumanne, Jumatano natoka kule saa 11, nafika huko saa 6.
Kuja kufanya kipindi.
Saa 6 na rekodi kipindi mpaka saa 12. Saa 12 naanza kupanda mabasi. Umeona, au malori.
Unarudi.
Na unga unga mpaka nafika kule saa 12. Nikifika tu kule asubuhi naenda darasani. Umeona?
Oh.
Na huku silipwi, natumia gharama zangu. Kwa hiyo mara nyingi unapofanya kitu ukaona mbona naenda natumia tu gharama zangu, ndio unamwagilia kitu chako. Umeona? Zile ni kama sadaka ambazo unatoa kwa sababu unaweza ukawa kwenye eneo ambalo watu hawaoni kama unafanya kitu kubwa, lakini Mungu yupo. Na Mungu anaona kwenye kila kitu unachokifanya kwa nia njema. Mungu anaona, na kila kitu unachokifanya kwa nia njema haujaliwa wala hujapoteza, Mungu atakurudishia. Kwa hivyo nimeamini kwamba kwenye chochote ambacho una kipaji, kama unacho kionyeshe. Nenda tafuta sehemu ambapo watu wanaweza kukiona, kionyeshe. Alafu ili uweze kufika kwa watu wa maana kukiona ulichonacho, kubali kufanya bure. Ndio hiyo inaitwa volunteering. Ndio wazungu wanasema volunteering.
Kujitolea.
Kwa hiyo vijana wa umri wetu sisi, forget about money, zipo mbele. Sasa hivi kionyeshe ili ufikishwe. Ndio maana narudia maneno ya Ruge, alisema unaona hii show ya watu wanaokuja kwa ajili ya Eric Omondi, hii ni show yako wewe. Kwa sababu wewe tukiita watu hapa kwa ajili ya wewe, nani anakujua? Umeona? Kwa tunawaita kwa ajili ya huyu. Ukija hapo kufanya unaenda. Na mimi ndio maana mimi ndio comedian pekee. Yaani kwenye mabenki nimeenda na kufanya show zao, kwenye makampuni ya simu nimeenda na kufanya show zao baada ya kuniona pale. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa na kitu jaribu kukitoa, alafu unapata nafasi nzuri sana ya kuweza kusonga mbele.
Kupitia uchekeshaji, UMC pia na mchungaji, si ndio?
Yeah.
Kuna kitu gani kingine ambacho hatukijui kipo nyuma yako kinakuingizia sana pesa?
Kinaniingizia sana pesa? Hamna. Mimi sana sana kikubwa sana kabisa, yani ni hilo jina au hiyo brand ya MC Pilipili, kwa sababu hiyo ndio ambayo inafanya vizuri kwenye UMC, kwenye comedy ya sana. Mimi sina kitu kingine kikubwa ambacho nakifanya, lakini mostly hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo navifanya. Hivi vitu vingine ambavyo nafanya self volunteering kama hivyo. Nimeanza huduma ya kanisa. Kanisa mara nyingi huwezi kufanya kama kazi, ile ni huduma tu. Umeona, na pia na NGO ambayo inaitwa Pilipili Foundation ambayo inasimama kwa ajili ya kusaidia wagonjwa na wasiojiweza. Kama utaangalia hivi karibuni nimekuwa naenda kuwachukua wagonjwa kutoka vijijini na waleta na wajaribu kuwagharamia, najaribu kuwaomba kwa kutumia jina langu, kuwaomba watu wanatuma sadaka zao, tunawasaidia wagonjwa wanapona, wanarudi. Kwa hiyo hiyo NGO ipo inafanya vizuri, lakini hiyo kanisa au hiyo huduma ya kujaribu kuongea na watu siku za Jumapili mchana, yani asubuhi wenyewe wataenda, alafu mchana wanakuja, tunakaa nao, tunajifunza neno la Mungu kidogo, tunaomba, alafu wanaenda. Lakini pia hivi karibuni nimeanza, of course toka zamani nimekuwepo, lakini sikuwa nimeweka miguu yangu yote miwili. Lakini baada ya kufanya uchaguzi, nikajitokeza kwa uchaguzi ambao nilipata kura moja. Niliingia sasa kwenye siasa vizuri, na sasa hivi nimeingia kwenye siasa, niko kwenye Chama cha Mapinduzi.
Oh, hongera.
Nashukuru sana, na mimi ni mjumbe kabisa wa mjumbe kuanzia kwenye kijiji changu, kwenye kata ninayotokea, kata ya Kigwe, wilayani Bahi mkoani Dodoma. Mimi ni mjumbe, na nipo kwenye kamati ya siasa ya kata, lakini pia mimi ni mjumbe kwenye halmashauri kuu ya chama cha CCM pale wilayani, lakini pia mimi nipo kwenye kamati ya siasa ya wilaya, ambayo ndio kamati top kabisa, inaangalia maendeleo yote na tunafuatilia kila kazi ambayo anaifanya mama yetu Samia Suluhu Hassan, na ndio maana nachukua pia nafasi hii pia kumkaribisha kaka yangu na ndugu yangu Godwin Gondwe Ambaye kwenye mkeka wa mama kutoka hivi karibuni bwana ndo ameteuliwa kuwa mkuu wetu wa wilaya ya Bahi bwana.
Okay. Yumo.
Bwana Godwin Gondwe, ndugu yangu kabisa bwana. Anatua pale bwana Godwin Gondwe. International. Bwana huyu jamaa hatari bwana. Yani akiwa anahutubia sauti yake anasema bwana hatari. Sasa Godwin Gondwe bwana anakuja bwana na wilayani kwetu. Kwa hiyo nipo pale kwa sababu nimekuja kugundua kwamba siasa ni maisha. Siasa ni maisha, na niko pale nafanya na nafurahia sana. Na ndio maana nimesema mimi kwa Mama Samia Suluhu Hassan, mimi bwana sio chawa, ni kunguni kabisa. Yani niking'ata bwana nang'ang'ania kwa sababu mama nimemuona, yani nang'ang'ania kama mkojani yule.
Upo ndani.
Unanielewa? Yani nang'ang'ania sana kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan kwanza ana upendo. Alafu pia ana huruma. Sababu Mama Samia Suluhu Hassan hata kwenye wagonjwa ambao mimi nilikuwa nawasaidia watu tofauti tofauti, wako ambao yeye mwenyewe alitoa mkono wake na kaelekeza bwana, hebu pigiwe huyu pilipili, kuna mgonjwa huyu na huyu, na akatoa baadhi ya maelekezo.
Okay.
Kwa hivyo mama, kama hivi tunavyoongea kwamba Tundu Lissu bwana anakuja, na Tundu Lissu anakuja moyo wake ukiwa mweupe.
Safi kabisa.
Yani anaona anakuja kama kwa mama yake hivi. So anakuja nyumbani na mama anazidi kuonyesha kwamba yeye ni rais wa wote.
Ndio.
Ni mwenyekiti wa chama chetu sisi, lakini rais wa Tanzania nzima.
Ndio. Kweli.
Umeona, wanaomtaka, waliomchagua na ambao hawajamchagua wote anawapelekea maji, anawapelekea umeme na anasimama katika upande wao.
Kweli.
Na mimi nilivyofuatilia ile ilani nikasoma peji kwa peji kwenye ile ilani ya chama, hatari, na jinsi ambavyo mama anaendeleza miradi iliyoachwa na Mheshimiwa Rais wetu Magufuli, Mungu amlaze, inaonyesha kabisa kwamba bwana chama chetu sio mtu.
Marehemu.
Unanielewa eh?
Kweli.
Chama kipo, yani wewe upo leo, kesho haupo, lakini uliotaka, mawazo yako uliyoweka yote yanafanywa kazi, miradi yote inaenda vizuri. Ukiangalia hata Masanja Kadogosa, mkurugenzi wa shirika la reli, anaonyesha kabisa ile sisi zamani toka tunapanda zile treni za zamani hazikuwaga vile. Mimi kuangalia naangalia hata haya masoko. Masoko sisi tulienda kununua mboga sisi Dodoma tunaenda sokoni. Sio, unanielewa eh? Soko mjinga, sio soko ni maturubai.
Sasa kwa mjinga Tanga hiyo.
Soko mjinga Tanga hiyo hatari, au Tangamano pale hatari.
Nimepata.
Lakini sasa hivi ukiuliza soko, yani unaweza kujua hata gorofa. Kwanza gorofa kali sana unaambiwa soko la Kisutu.
Ndio.
Yaani soko la Kisutu sasa hivi uko posta pale. Si unanielewa? Unaenda kununua samaki si nini?
Unalipata?
Soko kali, safi.
Ndio.
Dodoma pale tuna soko la Ndugai. Yaani unaweza ukaliangalia ukajua labda ni ofisi ya wizara, ukamba sokoni. Unauliza pananuka? Ah, sio lazima panuke bwana. Sasa hayo ndio mambo sasa hayo ndio mambo ya uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Masoko soko la Magomeni.
Na mimi ndio maana kwa mambo hayo mimi nimemwambia mama, mimi nitaacha wakina Mwijaku kina nani wawe machawa. Mimi kunguni kabisa.
Yaani upo ndani.
Aya, niking'ang'ania pale ni kunyonya tu damu. Umeona, lakini kumsapoti na kujaribu kumuongelea kwa sababu pia mama ni mtu anayefanya mambo mema mengi mazuri lakini hasemi. Hospitali pale Muhimbili pale. Sijui kama inapitaga siku anakuwa hana mgonjwa. Ana wagonjwa wengi sana, wengi sana ambao anawaangalia, anawasimamia, anawafuatilia na nini. Anafanya nini? Anakuwa nao lakini haongei, na ndio maana sisi wenye mdomo sasa sisi ndio tutamuongelea mama. Sisi mama yake mengi mazuri tutamuongelea. Hapa ametangaza demokrasia vizuri kabisa. Sasa hivi watu wa Chadema wanaweka vizuri, polisi anawalinda na anapiga naye picha vizuri kabisa. Hiyo yote ni moyo wa demokrasia na upendo ambao mama anao. Kwa hiyo mimi naendelea mara zote nikiamka asubuhi namuombea afya njema. Namuombea Mungu amlinde mama yetu Samia Suluhu Hassan, namuombea maisha marefu. Umeona, ili sisi tuendelee kwenda vizuri. Kwa sababu pia ameinua wanawake. Umeona, si tu katika uteuzi, hata ukiangalia wanawake karibu 40. Hapa ukiangalia tu hata hao waliochaguliwa kwenye mkeka wa wakuu wa wilaya, wanawake karibu 40 amewafanya kuwa wakuu wa wilaya. Lakini sasa hivi ukiangalia hata wanawake wanaothubutu kufanya vitu fulani kwa sababu mama amethubutu kuwa rais na imekuwa wengi sana wamejitokeza. Ukiangalia sasa hata msemaji wa chama chetu sisi ndio kwa mara ya kwanza tumepata msemaji mwanamke, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, mama yangu Sophia Mjema, mwanamke amempa nafasi. Umeona, ukiangalia kwenye uongozi wake yeye, kwa sababu si kumwangalia wabunge, kumwangalia yeye, waliweza kumchagua Dr. Tulia. Na sasa hivi tuna spika mwanamke na mawaziri wengi zaidi ya 8 9 ambao mawaziri kabisa wanawake.
Na wasaidizi wako wengi, na sasa hivi wanawake wengi wamejitokeza kwenye vitu tofauti tofauti. Ni kwa sababu ya yeye atafahamika na atakumbukwa kuwa mwanamke wa kwanza aliyeleta mapinduzi, umeona, ya wanawake sasa kupewa nafasi kuonekana na kujaribu na kufanya. Na sisi tuko upande wake kwenye kumsaidia.
Sawa. Umeniambia sasa hivi umeingia kwenye siasa.
Ndio.
Umezungumza mengi sana kwenye siasa.
Ndio, ndio.
Lakini pia upo kuna uchungaji.
Ndio.
Historia yako ambayo umenihadisia kwa mind yangu mimi au kwa mtu yoyote ambaye anatazama kipindi hiki ange tamani kufahamu kwamba kwa nini haupo kwenye majukwaa kama Cheka Tu, Watu Baki. Yaani mtu angetamani kuona kwamba okay, MC Pilipili anafanya hiki lakini kwenye majukwaa ya kuchekesha na yeye yumo.
Yeah.
Hii ina maana kwamba siasa imekubana sana au uchungaji umekubana sana mpaka unashindwa kuingia kwenye masuala mengine ya kuchekesha?
Hapana, mimi yani tuseme kama Aslay anasema I'm a bongo flavor, mimi ni I'm a comedian. Yani mimi ni comedy.
Ndio.
Nikiwa naomba kula, nikiwa nahubiri, nikiwa nasema chochote, nikipanda tu nikishika mic sasa anatuchekesha huyu. Hata nikiwa mwalimu nikiwa anatuchekesha. So mimi ni mchekeshaji, yani ni mcheshi.
Chekesha.
Na ndio maana, lakini kitu ambacho kiliniyumbisha kidogo ambacho lazima nikikubali kwa dhati ni kifo cha mama yangu.
Ndio. Oh, pole.
Kifo cha mama yangu baada ya kufariki kwa jinsi ambavyo alifariki. Yani mama angekuwa nilimuuguza, lakini nilikuwa naye mpaka sekunde chache na mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho kuzungumza naye. Umeona? Mpaka anakuja kupata ile ajali, mpaka mimi ndio afu mimi ndio nikaambiwa ndio mtu wa kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilinichukua kwa muda mrefu sana.
Pole sana.
Na nashukuru sana. Na nafikiri pia jamii ikatambua kwamba pia yani wasanii ni binadamu ambao pia wanapopata msiba ama wa mke ama wa mume au wa mtoto ama wa wazazi, wanahitaji ukaribu, wanahitaji vitu ambavyo vitaenda beyond pole bwana, pole.
Yeah, kweli.
Kwa sababu unajua wanasemaga msiba ukishaisha, watu wakishaondoka kwa watu, sasa wewe ndo msiba unaanza.
Baki wewe.
Sasa msiba ukianza, nani yuko na wewe? Na wengi sana akishasema bwana nishatoa hela. Unajua kipindi kile sisi yani mama akishaondoka brother, yani hela is nothing. Sasa yani mtu bwana nimekutumia bwana 100,000 bwana, pole sana, tuko pamoja. Ndio, lakini sasa ile uwezo wa kumleta tena haina, na ndio maana yani hela inakuwa haina, yani thamani yake hamna.
Hamna haya kweli.
Unanielewa? Kwa hivyo mimi napendekeza kwamba washauri, kuwa karibu, kuendelea kumwambia bwana you can do it na nini na vitu kama hivyo. Kwa sababu tumeona yani si tu mtu kama Kanye West toka mama yake afariki naye pia aliyumba, lakini ukimwangalia Aslay naye pia toka mama yake afariki aliyumba, na alisema wazi kabisa yeye, mimi sikuwa na issue ya mambo ya pombe, lakini baada ya kifo cha mama nikawa mwenyewe ikabidi niingie kwenye mambo ya pombe na nini, akaluzi na nini. Kwa hiyo watu wengi sana wanaona Pilipili atajichekesha mwenyewe au nani si anaimba atajiimbia au nini, lakini mtu yule kama binadamu, mimi ningependekeza kwamba lazima wapate ushauri. Kwa hivyo mimi niliitwa na watu wakanishauri juu ya uwezekano mkubwa sana wa mambo yanaweza yasiende vizuri kama hutopata ushauri mzuri. Nikatafuta ushauri wa watu vizuri, nikaongea na watu wengine wakubwa, wakajaribu kunielezea vizuri, nikaongea na maaskofu wengine, marafiki zangu mashehe, pia hata shehe wetu wa wilaya ya Bahi pale nikaongea naye vizuri. So nikapata uelewa mkubwa sana kuhusiana na mwezi wa 10 mwaka jana. Sasa nikaanza kuona kumbe maisha yanaweza kaendelea. Umeona kwamba sasa yule mwache apumzike, lakini you stand you can do it. Wewe ndio bado uko hai. Umeona, unapoendelea kufikiria sana kuendelea utashuka chini. Kwa hivyo basi nilipopata huo moyo mzuri nikasema I can do it. Nilipofika Disemba nikawa na moyo kabisa wa dhati. Ndio nikafanya show ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Christmas Comedy Festival with MC Pilipili ambayo nilifanyia Morogoro. Watu walikuja wengi sana. Na ndio nilijua sasa watu walikuwa wamenimiss kiasi gani. Yaani nilipigiwa simu na viongozi wa serikali wengi, na mheshimiwa mkuu wa wilaya, mheshimiwa mkuu wa mkoa Fatma Mwassa pale Morogoro, walifurahi sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Albert Msando ambaye sasa hivi amepelekwa Handeni akasema nakuja, na akafika. Umeona, alafu zilitoka karibu costa 3 kutoka Dodoma za mashabiki wangu ambao walisema bwana, we was waiting for it bwana. Yaani tulikuwa tunakusubiri kwa hamu. Zilitoka costa nyingine 2 kutoka Dar es Salaam. Bwana, sisi tulikuwa tunakuja na wewe, ziliongozwa na kina Masanja Mkandamizaji na kina MC Luvanda na wengineo. Lakini pia Watu wengi walitoka mikoani mikoani, sio Arusha, Moshi na sehemu nyingine nyingine, na kuja kumisi, na ilionekana kabisa, na nilipata simu nyingi sana akiwemo mheshimiwa mbunge wa jimboni kwangu kule Nolo ambaye alinipigia simu kunipongeza, mheshimiwa naibu waziri wa kilimo Anthony Mavunde wa pale Dodoma, mbunge wa Dodoma mjini naye pia alinipongeza, shemeji yetu kakaangu Dr.
Yote hii kumisi.
Abasi ambaye ni katibu wa wizara yetu ambaye naye pia alinipongeza, na Dr. Abasi of course naye pia moja kati ya watu ambao aliniambia bwana, kwa nini usifanye sanaa alafu ndio usaidie watu? Umeona, na ndio ilipelekea hivyo kufanya hiyo vizuri. Na nashukuru sana hata BASATA na wenyewe pia Dr. Mapana alinicheki na alifurahia sana ujio wangu mwingine, na akasema tutasimama pamoja kwa sababu sasa tunafanya sanaa ili tusaidie watu wengine wasiojiweza. Na ndio maana kwenye show yetu ya kwanza ya Christmas Comedy Festival iliyofanyika Dodoma, amini iliyofanyika Morogoro, sehemu ya mapato yake inaenda kuwanunulia nguo za shule pamoja na madaftari watoto yatima na wasiojiweza wa Morogoro mjini na Dodoma vijijini. Lakini pia show yetu ambayo tunaenda kuifanya Mtwara ya Valentine Comedy Festival ya MC Pilipili itafanyika tarehe 25 Mtwara. Show kubwa sana ya comedy, nitawapeleka kule makomedi na wakubwa, lakini pia nitawakutanisha na makomedi na kule, na mimi mwenyewe nitakuwa host ili kuweza kuwasaidia kufanya vizuri. Na mgeni rasmi tunamtegemea Mheshimiwa mkuu wa mkoa ili aweze kuwepo pamoja na sisi pale, lakini pia tunamtegemea balozi wa mkoa ule kaka yetu Joel Nanauka aweze kufika pamoja na dada yangu ni Waeli wa Niwaeli Fashion, mkurugenzi ambaye pia ataweza kuwepo kule ili kuweza kufanya hii siku ya Mtwara iwe siku kubwa ambayo sehemu ya mapato yatakayopatikana kwenye hiyo shughuli ya Mtwara yataenda pia kugusa kwenye wodi ya wazazi ya pale pale kwenye hospitali ya mkoa.
About Bongo TV.